Habari gani mwanamichezo, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo mbele. Utakuwa umeenda pamoja na sisi na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa media hii ambayo inakupa habari za michezo za kina na za uhakika. Bana, tumeweza kupiga story na shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, tunamzungumzia Dr. Mo. Ameweza kuthibitisha na ameweza kuzungumzia suala zima kuhusiana na Clatous Chota Chama kujiunga katika klabu ya Young Africans. Sasa tukasema hii tusikae nayo, tukuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea, ikitajwa kuwa Clatous Chota Chama yuko tayari katika klabu, kashasainiwa tayari na mabosi wa Young Africans. Sasa Mo mwenyewe ameweza kuzungumzia juu ya hii issue ambayo kwa sasa imekuwa ikitrend sana na watu wamekuwa wakikosa habari kamili kuhusiana na mwamba huyu Chama. Mara tunaambiwa kwamba atabaki Simba, lakini tukirejea katika posti ya afisa habari wa Simba, tunamzungumzia Ahmed Ally, aliweza kuposti na kuandika caption ambayo kidogo ilileta mshangao na ikatupelekea sisi kumtafuta shabiki huyu wa Simba Dr. Mo kuzungumzia hii issue. Aliweza kusema kwamba tunabomoa kikosi chetu na kukiweka sawa na tunawapa notes wenye nyumba kwa ajili ya kukarabati nyumba. Sasa hii hapa sasa tunashindwa kuelewa kwamba ni wanatoa notes kwa wachezaji gani au wanatoa notes kwa mwenye nyumba ni nani. Tukazungumza na Dr. Mo, shabiki wa Simba, akazungumzia kuhusiana na Chama kujiunga na klabu ya Young Africans, na akazungumza ni kweli mwamba huyu hatakuwepo katika klabu ya Simba na hata kuwepo katika sehemu ya kikosi cha Simba, atakuwepo katika klabu ya Young Africans ambapo tayari kashasainiwa, anasubiri result letter ambayo inatoka katika uongozi wa Simba na kuwa mchezaji huru ambaye anaweza kutambulishwa sehemu yoyote. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyu mwamba wa Lusaka, tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Lakini akaenda mbali zaidi kusema kwamba ni kweli mchezaji huyu amesajiliwa na viongozi wa Young Africans na tayari wameshatengeneza bango kama jinsi ambavyo afisa habari wa Yanga aliweza kusema kwamba tutachukua mchezaji kutoka Simba na pia tunamtengenezea bango ambalo tutaliweka pembeni mwa klabu yao. Na ni kweli Dr. Mo ameweza kuthibitisha hilo kwamba ni kweli mabango matatu yameshatengenezwa ambayo yatawekwa katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo tofauti tofauti, na amezungumzia kwamba bango hilo litawekwa katika maeneo ya Msimbazi, mkabara na ofisi za Simba Sports Club, lakini bango lingine litawekwa katika maeneo ya Bunju na bango lingine litawekwa maeneo ya Fire. Bana, mambo ndo yakawa hivyo, lakini pia akazungumza kwamba Young Africans wanamchukua Chama sio kama wanamchukua kama mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia au mchezaji ambaye yupo katika mipango ya Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans, ila wanamchukua ni kama kuja kufurahisha mashabiki wa Young Africans, kwa sababu tumeona kwamba Chama ni mchezaji pekee ambaye ameshasajiliwa mara kibao na Yanga, lakini anacheza katika kikosi cha Simba. Hayo ndio yalikuwa ni maneno yake Dr. Mo, shabiki wa Simba nguli ambaye kwa sasa ana trend sana na watu wamekuwa wakizungumzia tofauti tofauti kuhusiana na yeye. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.